Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapoziweka hapa. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatazamiwa kutoa hotuba ya kipekee mnamo Februari 21 katika bunge la Urusi. Kwa mujibu wa Kremlin, hotuba hiyo itagusia masuala mbalimbali ya sasa ikiwemo operesheni ya kijeshi nchini Ukraine pamoja na masuala ya kiuchumi na kijamii. Hotuba hiyo tutakuletea kwa lugha ya Kiswahili panapo majaliwa. Kwingineko ni kuwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehutubia bunge la Umoja wa Ulaya mnamo siku ya Alhamisi akiwaambia wabunge wa umoja huo kuwa Moscow ni tishio kubwa kwa bara zima la Ulaya. Akianza hotuba yake kwa kauli mbiu ya Glory to Ukraine ambayo kwa kawaida inahusishwa na washirika wa Nazi wa enzi ya vita vya pili vya dunia, Zelensky alikariri matarajio ya Kiev ya kujiunga na Umoja wa Ulaya akieleza kama nyumbani. "Tunataka kurudi nyumbani Ulaya," Zelensky aliwaambia wabunge wa EU na kuongeza kuwa niko hapa ili kutetea njia ya watu wetu kurudi nyumbani. Zelensky ameieleza Urusi kama kikosi kikubwa zaidi cha adui chenye nia ya kuharibu mustakabali wa maisha ya watu wote wa Ulaya yenye wanachama 27. Hii ni Ulaya yetu, hizi ni sheria zetu na hii ni njia yetu ya maisha. Ulaya itadumu daima, ili mradi tu tutabaki wamoja, basi tutaitunza Ulaya na mtindo wake wa maisha, Zelensky alisema. Kwingineko, spika wa bunge la Urusi Vyacheslav Volodin amemtaja rais wa Marekani Joe Biden kama gaidi baada ya ripoti ya mwanahabari wa upekuzi wa Marekani Seymour Hersh kuilaumu Washington kwa kuhujumu mabomba ya Nord Stream mwaka jana. Mwandishi wa habari hiyo aliyeshinda tuzo ya Pulitzer siku ya Jumatano alidai kuwa Marekani ndiyo iliyohusika na mlipuko kwenye mabomba ya Nord Stream mnamo mwezi Septemba mwaka jana. Kulingana na vyanzo vya habari vilivyozungumza na mwanahabari huyo mpekuzi, vilipuzi viliwekwa kwenye mabomba muhimu ya Urusi katika bahari ya Baltic mnamo mwezi Juni mwaka 2022 na wapiga mbizi wa jeshi la Marekani chini ya kivuli cha mazoezi ya NATO baadaye vililipuka kwa mbali. Nord Stream 1 na Nord Stream 2 ni njia muhimu za usambazaji wa gesi ya Urusi hadi Ulaya kupitia Ujerumani. Ikiwa Harry Truman alikuwa mhalifu kwa kutumia silaha za nyuklia dhidi ya raia huko Hiroshima na Nagasaki, basi Rais Joe Biden ni gaidi ambaye ameamuru uharibifu wa miundombinu ya nishati ya washirika wetu wa kimkakati, yaani Ujerumani, Ufaransa na Uholanzi, spika huyo alisema. Spika huyo wa Urusi amesema ufichuzi huo unapaswa kuwa msingi wa uchunguzi wa kimataifa na kumleta Biden na washirika wake kwenye haki na kuhakikisha kuwa mataifa yaliyoathiriwa na shambulio hilo la kigaidi yanalipwa fidia. Utawala wa Rais Joe Biden umekanusha ripoti hiyo ya mwandishi mpekuzi, huku msemaji wa Baraza la Usalama wa Kitaifa Adrian Watson akiitaja kama yenye uongo uliodhahiri. Kulingana na ripoti hiyo ya upekuzi, Rais Joe Biden alihusishwa mpango wa hujuma na jeshi la wanamaji la Norway. Kulingana na ripoti hiyo ya upekuzi, Rais Joe Biden alihusishwa mpango mzima wa hujuma na jeshi la wanamaji la Norway lilisaidia kuchagua maeneo ya kuweka vilipuzi. Kulingana na ripoti hiyo ya uchunguzi, uamuzi wa Rais Joe Biden wa kuharibu mabomba ulikuja baada ya zaidi ya miezi 9 ya mjadala wa siri kati yake na maafisa wa idara ya usalama wa Marekani. Sehemu ya ripoti hiyo inasema na ninanukuu, Rais aliwaambia waandishi wa habari mapema Februari mwaka 2022 kwamba Marekani itateketeza Nord Stream 2 ikiwa vikosi vya Urusi vitaanzisha mashambulizi dhidi ya Kiev. Alipoulizwa jinsi hilo lilivyofikiwa, hasa ikizingatiwa bomba hilo lilikuwa chini ya udhibiti wa Ujerumani, alisema tutafanya, ninakuahidi. Baada ya mlipuko katika mabomba ya Nord Stream, Marekani ilikanusha kuhusika na kupendekeza kuwa Urusi itakuwa ndiyo iliyohujumu mabomba yake yenyewe. Kuzingatia ripoti hiyo uchunguzi, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi Maria Zakharova alisema ikulu ya White House lazima itoe maoni juu ya ukweli huo. Mwanahabari mpekuzi Hersh alishinda tuzo kadhaa kwa makala zake za magazetini katika majarida na vitabu mbalimbali. Mwaka 2004 alifichua mateso ya Abu Ghraib na mwaka 2015 alidai utawala wa Rais Barack Hussein Obama ulibuni mauaji ya Osama bin Laden mnamo mwaka 2011. Tukiendelea katika hujuma hizo za mabomba ya Nord Stream, Urusi imesema ina wasiwasi na majaribio ya kusitisha uchunguzi kuhusu milipuko ya mwaka jana kwenye mabomba yake ya gesi ya Nord Stream. Katibu ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesema. Ripoti ya mwandishi wa habari mpekuzi wa Marekani Seymour Hersh ililaumu Marekani kwa hujuma hiyo, ikisema inapaswa kuchochea majaribio ya kujua kilichotokea, alisisitiza. Peskov amesema Urusi tayari imezungumza kuhusu data ambayo inaashiria kuhusika kwa Marekani na Uingereza katika hujuma hiyo na kuna mwingiliano fulani kati ya habari hii na ripoti ya mwandishi wa habari aliyeshinda tuzo ya Pulitzer, imesema Kremlin.
Kwingineko, mwakilishi wa kudumu Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema nchi za Magharibi zinaongeza umwagaji damu tu nchini Ukraine kwa kuipatia Kyiv silaha na kuendesha vita vya uwakala dhidi ya Moscow. Kauli ya Nebenzia inakuja wakati ambapo rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kuiunga mkono Ukraine kwa mradi wowote itakaochukua. Matarajio ya amani yatakuwa karibu wakati upelekaji wa silaha Ukraine utakapokoma na watakapokubali kusikiliza wasiwasi wetu, Nebenzia alisema. Akizungumza na waandishi wa habari, amezitaka nchi za Magharibi kuacha kuendesha vita dhidi ya Urusi kwa mgongo Ukraine. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alipoulizwa kama suluhu ya amani katika mzozo wa Ukraine inaweza kutokea mwaka 2023, alijibu, sote tunatamani amani. Katika hotuba yake ya kila mwaka katika bunge la Congress mnamo siku ya Jumanne, rais wa Marekani Joe Biden alieleza operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine kama tishio la usalama na ustawi kwa vizazi vijavyo. Pamoja tulifanya kile ambacho Marekani hufanya kila wakati katika ubora wake, tuliunganisha NATO na kujenga muungano wa kimataifa. Tulisimama na watu wa Ukraine, Rais Biden alisema. Wakati hayo akijiri, serikali ya Moscow imesema silaha zinazopelekwa Ukraine hazitabadilisha chochote katika mkondo wa mzozo unaoendelea. Maafisa wa Kyiv wamekuwa wakisisitiza kuwa amani inaweza kupatikana tu endapo Urusi itayarejesha maeneo yote iliyoyachukua, huku Moscow ikikataa masharti hayo na kuyaita kama yasiyowezekana kamwe. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Chechnya Ramzan Kadyrov amesema operesheni ya Urusi nchini Ukraine itamalizika mwishoni mwa mwaka huu baada ya nchi za Magharibi kukubali makosa yake kuhusu uhusiano wake na Moscow. Mataifa ya Ulaya yatakubali kwamba matendo yao yalikuwa mabaya, Magharibi itapiga magoti na kama kawaida nchi za Ulaya zitalazimika kushirikiana tena na Urusi katika nyanja zote, Ramzan alisema. Tangu kuanza kwa vita, wa Chechnya walikuwa mstari wa mbele vitani na rais wa Urusi Vladimir Putin aliwasifu kwa kuonyesha ujasiri na ushujaa wa kipekee. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Tuachie maoni yako kupitia simu namba 06 57 66 94 35. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa.